BIGGY BIGGY, wakati ukija kwangu mimi nilikuita we tumbo, ama ulikuja sababu ya dhiki zako na njaa zako nyingi, eh? Ati mi nilikuwa nakaa naye tu kishingo upande, wewe unkuja kwangu wanuka maiti. Sisemi kwa ubaya, astaghfirullah, mtu hafai kusema hivyo, lakini Biggy wanuka maiti, yani wanuka mtoto wewe. Mamako mwenyewe akikwambia nyumbani oga pia huogi, walala chini, wakojoa, wampa mamako shida. Mara ngapi mamako mimi waniambia? Juzi tu mamako alinipigia simu akanambia nkutie ndani. BIGGY BIGGY, tafuta maisha, mi nitakucharaza BIGGY BIGGY. I will charaza you my friend. We tumbo muchicha, mtu akupwa shilingi 500 ya biriani kubaki na kubobokwa maneno ambayo yako na mengine ambayo hakuna. Get a life. We mimi ninakufukuza kwangu kwa nini? Abu akiingia chooni, mama choo anuka mavi, anuka anuka. We ulikuwa hauoshwi, we ukija kwangu waogeshwa kijidude hivi. Tafuta maisha BIGGY BIGGY, tafuta maisha, nitakwambia ukweli, tafuta maisha. We unkuja kwangu wanuka, Mungu ndo yuwajua. Alianza kustiri akikupa manini, ukipewa nguo na intense limitless nani kama si mimi? Mimi ndo kusoma kwenye hujui. Mama nsomee hii, mama nini hii, mama ni mtu wa kwanza kukushikisha laki nani? Basi bado utatumiwa sana my friend. Umeamua nitakucharaza, nitakucharaza BIGGY BIGGY, nitakucharaza na evidence. Mwanzo ukiwa mwanamume ungeacha kuona vidonda vya mguu vingi, mswaki hupigi, wanuka kiama, nguo moja wiki mbili. We waogeshwa ukija kwangu, ile tulikuwa twakuchukulia poa tu, wewe ni mtoto wetu, lakini huna maana hata kidogo. Wewe mkono wako kuingiza ufike chini kutamba pia huwezi kwa tumbo hilo. Dadako mwenyewe alikufukuza kwake sababu anuka kwa nuka mavi. Umeanza drama, I'll give you drama BIGGY BIGGY, nakwambia ukweli. Na hao wenye kukutuma basi waambie siri zao ninazo zote. Wengine mama zao alikuwa makwanta, wamefulia sahi ajabu, alafu majina yao wape majina ukweli. Oh, subira atukome bibi. Yani bado nyinyi mtaongea, lakini na huyo mami huyo kikojozi mi namjua kuanzia mdogo, mtu wa kupigwa pigwa kila mahali, ndo manake Katari yuwakojoa tu chururu mpaka yuwapigwa. Muhimu alipigwa, langu lilikuwa ni hilo, nilitimiza 411. Sasa ongea, ukichoka utanyamaza, si shida yangu. Si shida yangu hata kidogo. Wezi wa fadhila nyinyi. Wewe Chimami ulikuwa niambia, oh, nitafutie mtu, nitafutie mtu. Kwa mtu gani akutake wewe? Una sura gani mwanzo? Kwa shepu gani na vinyele vyako vya huku? Heri sisi wenye madredi hizi hata ni baby hair. Get a life. Mimi nitawajibu my friends. Kama ni Uswahili sote watoto wa mjini, lakini hamuna nyota. Hamuna nyota jamani, hamuna nyota, hamuna nyota kabisa. Kwa hivyo angalieni maisha yenu. Alafu drama ndo zimeanza. Ngojeni nirudi Mombasa, mtanitambua.
Shelo, ukiniambia mamangu augua kitu fulani nitakwambia hivi na hivi na hapo. Shelo, sasa yeye wa fake life hapa mitandaoni, watu washajua ukweli, ukweli ushajulikana. We tu ukubali, upepo upite.
Sauti iko mwisho hivi, nataka nipoke vipi? Nyinyi ambao simu zenu zishakuwa za Mchina, ongezeni sauti zenu. Mbona mimi Biggy nikiuliza maswali wanisikia, nyinyi hamunisikii kama na nini? Mwatafuta kuchomba kwa comment section. Ha. Eti no.
Shelo mama. Sasa hatusemi kwa ubaya wala kwa nini, ule mama si tumpenda, lakini kuna kitu kimoja afaa jirekebishe. Shelo, kila mtu nyota yake. Shelo, hawezi zimisha nyota ya mtu. Shelo, kama dunia imekubali imekubali. Shelo, kitu cha kwanza Chimami, mimi napanda hapa juu. Shelo, Amal Sonko ameongea ukweli. Shelo, ni watu tu hawajui mitandaoni. Sisi ndo tulikuwa close na yule mama na akawa rafiki yetu na tukamwita kama mama.
Ushaelewa? Sisi hatukukaa naye vibaya, lakini ule mama ana tabia, ushaelewa? Wamona ankosana na Amali, atakufuata wewe mtu wake, akwambia usiende life ya Amali ama usiende wapi, ushaelewa? Ama Chimami nkosana na Amali, wewe unaambia Bigi usiende kwa Amali, hiyo is not good, ushaelewa? Wewe na yeye mnkosana, malizanini nyinyi kwa nyinyi, ushaelewa? Alafu yule mama ana chukuchuku, ana fitna, na hiyo fitna nzuri, ushaelewa?
Kweli.
Sio nzuri. Mi hoteli yake ilikuwa nikila na sijawahi kulata bure, mi nitasema marafiki zangu wengi walikuwa wakitoka nje wakinitaka kuniona wanipigia mpaka simu. Ushaelewa? Mi natoka pahali nilipo na cha shughuli zangu, naja nasikiza fani wangu, ushaelewa? Lakini sasa yule mama ana wivu, wivu ndo amsumbua. Hii dunia kila mtu Mungu anambariki na nyota yake. Omba riski ya mwenzako huwezi ifunga. Ushaelewa?
Kweli.
Mimi kuna maneno mingi ule naambia, lakini mimi nafanya nafunga huu mdomo kwa ajili mimi ndo najijua nafsi yangu. Ushaelewa? Mimi anitananuka sijui kikojozi sijui nini, ushaelewa? Namwangalia, lakini angalia yule ni mtu mzima, na wafaa tutafuta watu wazima wenzake wamweke chini, wamrekebishe anavyokwenda si vizuri. Ushaelewa? Yeye itakuwa akishindana na watoto tu, every time ashindana na watoto, inakuwa sio tabia nzuri. Mimi kutoka nitukane, nilimnyamaza kimya. Muulize Amali ushahidi, bibi harusi. Mimi sijawahi kumjibu wala vita vya Amali na yeye sijawahi kuviingilia. Mi nikienda kwa Amali stori zangu nacheka, ushaelewa. Sasa ingine niko life ya Amali akanipigia mpaka simu, shuka wewe, huyo sijui mimi anita nini. Kaambia lakini nyinyi mko sana nyinyi kwa nyinyi, mimi hainihusu. Ushaelewa, wewe utabakia.
Mimi yani usiende mahali kwa sababu wewe mtu mkutana naye na wakati mimi hajanikosea heshima. Si ndio hapo sasa ndo pana
Aha. Ushaelewa, tutakuja hapo hapo Chimami, to the point.
kweli.
Yule mama akiona kuna mtu mwenye shii wa kujua, Chimami upumui, mimi nakwambia atakupigia simu, uko wapi, nini, mwafanya nini, ana ile chuchuchuchu, akijua rafiki yako ana pesa.
Sasa ngoja ngoja Bigi.
Ah,
Ngoja nikuulize, maana Bigi naona kama una jambo kifuani lakini kumsema ndio kazi. Sasa wewe ukaribu wako na Bibi Daudi kujaje? Kwa sababu ule mama mtu mzima na mambo yake na wewe ni mwenyewe bado mtu mwenyewe ndio bado atafuta ugali. Ha, wewe ukaribu wako na Bibi Dau ulikuja kujaje? Ndio mpaka akakufanyia
ngoja nikwambie kitu Chimami. Wakati nikiact movie ilikuwa na trend ile mbaya sasa ya TikTok, kwa ajili sasa natulia, sijarudi tena sokoni. Sasa napima upepo na mimi hapa TikTok hamna mtu ananiweza mimi, komedi zangu zapendwa. Shaelewa, mi naweza fanya kitu chochote cha kipuuzi kikaenda viral, hamna mtu iweza nizidi.
kweli.
Shaelewa, yule mama aliniona mi naenda viral, watu wananijua. Yule mama mi naweza kuambia Chimami, haki ya Mungu, yule mama mi nilimpaidia juisi yule.
Na
Ushaelewa, nilimwambia mama, si tuwaja kwako tunywe juisi, juisi zako waeza, fungua mama uuze. Ushaelewa. Sasa yule mama ana tamaa.
Advertisement za juice, alikuwa na juice peke yake, hauzi hoteli. Maana sio juice zake sio akipeleka dukani uenda kuziweka huko zikauzwa. Nakumbuka.
Ushaelewa, mimi ndo nilimpa hiyo idea. Ilikuwa ikienda kwa rafiki yangu mmoja ameoa juzi, ana kawash pale Chuda, ilikuwa juisi zake akiuza pale, kama kumbuka Chimami.
Naam.
Ushaelewa. Sasa yule mama mi nikapata call kwa marafiki zangu.
Nakumbuka.
Ushaelewa, wajua siku zote anayekufadhili anayekufanya nini, msikilize.
Naam.
Tajiri siku zote anuniwi, lazima ujifanyanisi, mambo endelee.
Kweli.
Ushaelewa.
Yule mama akawa na wivu. Kuna tajiri fulani mimi aliniita. Selo alinitafuta.
Ndio.
Selo yule tajiri mimi alinipenda.
Ndio.
Selo alinipenda mpaka watoto wake. Ikawa yanipigia simu 24 hours. Uendeleaje? Ana zile design. Vipi mwanangu, uendeleaje? Selo, that is not good. Selo, wewe mimi ngoja nikwambie, mimi hajawahi kunikutanisha na tajiri yoyote hapa TikTok. Kweli hajawahi kunikutanisha na mtu hiyo hiyo. Mimi nakaa namwangalia, sijui oh, ulipoa 100,000, oh, sijui hajawahi. Mimi watu walikuwa wakinitaka Chimami, wajua maskani yangu, mpaka nimeweka bana la Aroro. Sasa kule jela baridi, watu wakinitaka wenyewe wajua, ah, hapa tutampata Bigi. Sasa yule tajiri alinitafuta kule mimi mpaka akanipata. Sasa ilikuwa simu yangu nzima, tukaongea nini na nini, akaniambia bana Bigi, mke wangu na watoto wangu wakupenda, tunataka twende ukawaone. Kaambia kwani mwisha hapa hapa Kenya. Huyo tajiri alifanya harusi kubwa hapa Mombasa. Huyo tajiri wa mjua Chimame hana roho mbaya.
Mimi namjua tena.
Ah, kwa ajili alifanya harusi ya leo ikawa yuwatia wale matajiri nuksi, ushaelewa. Mama anapiga KRA yule, muulize Malsonko, ulikuwa gari la Malsonko ashuki, hataki kwenda na kile kigari chake cha madushi kile, hataki. Mimi nakwambia Chimami, wallahi tena
Namjua.
yule mama tafuteni watu wazima wakae naye chini, mwendo anaoenda sio mwendo mzuri. Mimi nawaambia atabaki kosa na watoto heshima. Ndo yangu ni haya.
Kigateka cha madushi jamani. Bigibigi, mimi nimekuelewa na unachojaribu kukieleza ni kuwa jamani, akikutaka yeye kujifanya mzuri, akishakufaidia yuanza kukuvua nguo. Ndio hichi kila mtu yuwaona, kwa sababu wanaoteta nao si watu ambao wako mbali na yeye, ni watu ambao wako karibu sana na yeye. Na watu ambao wako karibu na yeye wote ashajaribu kujifanya kama labda anawajua, alafu anataka kuwavua nguo, wakati wezi kama mtu kweli unamjua. Wewe una ndugu zako, una mama yako, una wajomba zako, kama kweli watu hawajua. Ongelea.
Mami yule mama ana husda kweli yule, apendi kuona mtoto wa mtu amfanikiwa yule. Sahii kila mtu tunjitengana, yule mama ana husda mpaka matajiri wengine hapa TikTok wakituona tuko naye, mi sahii ninamtenga yule mama, siko naye, kila mtu yapiga ishu zake. Shaelewa mi
Na labda tajiri ndio wampa kiburi, sema tajiri wenyewe labda wamtaka yeye aishi hivyo, labda siwezi kujua matajiri nao labda hawamkanyi, labda au matajiri labda wapenda anavyoishi.
matakiliza matajiri hawataki story naye. Yule mama akisaidia leo, kesho ya kuletea shida zingine, hujui mwanadamu unayo ama huna, atakuwekea gozi hapo mpaka utimame
Naam. Ana nguvu.
gugu na kwambia.
Lakini wasema Ali mwenyewe aishi nyumba sijui wapi huko mwenyewe hana shida zaidi.
Maisha kistaa gani which wajua siku hizi tusipende kufake life, tuishi yale maisha mnyakusa life. Shelo, kuna watu wana fake life Chimami katika social media. Shelo, ukimuuliza lile gari la madushi.
Bwana.
Ana hata logbook.